Everything I give to you, I surrender all to you. Everything I give to you, withholding nothing, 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 withholding nothing. I surrender, I surrender all to you. Everything I give to you, I surrender all to you. Everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing,
I surrender all.
withholding nothing, withholding nothing. I surrender, I surrender all to you. Everything I give to you, I surrender, I surrender all to you. Everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me.
Haleluya. Wakati huu ni wakati mwema tukaingia katika neno ambao Bwana ameandalia nafsi zetu sisi wote. Hii neno si la mtu fulani au watu fulani, ni sisi wote. Neno hili walio katika hekalu hii, walio katika YouTube, hii neno letu. Na mada yetu ya leo, kichwa ya neno letu siku ya leo ni hii: kwa nini watu wengine wanapenya kimaisha, wanabarikiwa, wanaonekana wako sawa, na wengine wanakaa katika hali ya kufinyiliwa, katika kukaa katika hali ambayo ni ya machungu? Kwa nini? Why some people receive a breakthrough and others do not have a breakthrough? They stay alive of barrenness. They stay alive of barrenness. Ewe Bwana katusaidie. Roho Mtakatifu, tunahitaji roho wa ufunuo. We need revelation of Jesus. We need the wisdom of Jesus. We need the understanding of Jesus. Twahitaji hekima ya Yesu. Tunahitaji ufunuo wa Yesu. Tunahitaji hekima, tunahitaji maarifa ya Yesu. Katusaidie Roho Mtakatifu. Katusaidie Roho Mtakatifu.
Kila mtu anahitaji kupenya katika eneo lake. Oh Bwana, mimi nahitaji upenyo. Wote wanahitaji upenyo katika maeneo yao. Katusaidia Bwana. Help us Lord, help us Lord. Asante Bwana. Unajua, life is so unpredictable. Hatuwezi tukaipangia maisha. Hatuwezi. Kuna mambo ambao mtoto anazaliwa akiwa sawa, akiwa poa, lakini katika hali ya malezi au wakati amebebwa na mama yake katika utumbo wa uzazi au wakati wa kuzaliwa, kuna mambo tu hutokelezea na mtu maisha yake inaharibika. Mtu mwelekeo wake, hatima yake inafungwa, inawekwa pasia, inawekwa pasia. The life is under a veil. Lakini Mungu anasema, kwa nini? Tusijiulize swali hii. Roho wa Bwana anaomboleza. Kwa nini wewe, kwa nini wewe kiumbe mwanadamu usikajiulize kwa nini? Na Mungu amekuumba, amekupa kila kitu. Kwa nini ukafiziwa na mapepo au giza na hutaki kujua? Na wakati kiumbe mwanadamu anafika maeneo ya kujiuliza, kwa nini wengine wanapenya? Why do others have a breakthrough na mimi sipati kupenya? Na kama maisha ya kubabanya babanya, kihasara kihasara, maisha ambayo ni ya utaza utaza. Siinue mkono tuambie Roho Mtakatifu, O Roho Mtakatifu, wewe ndio roho ya ongezeko, wewe ndio roho wa mavuno, wewe ndio roho unaachilia njia ambayo imezibwa, wewe ndio unaondoa giza ambayo imewekwa mbele ya mtu. Kanisaidie Roho Mtakatifu, kanisaidie Roho Mtakatifu, ninahitaji kupenya, ninahitaji kupenya, ninahitaji kujua ni nini hicho ambacho hakitaki mimi nikapenye. Oh, rabababababa. Oh my God. Roho Mtakatifu katusaidie. Taka tuingie katika kitabu cha Job. Taka tusome katika Job 21, tusome mistari miwili mitatu pale. Mstari wa 23 ni mfano ya watu wawili kimaisha, kwa sababu katika familia, katika kijiji, katika kanisa kama hii, maeneo yote kuna watu aina kama mbili. In every setup kuna watu. Hebu tusome katika mstari wa 23. One dies in full strength, being wholly at ease and quiet. Oh my God. That is a King James Version. NLT. One person dies in prosperity and insecurity. Naona mtu mmoja wakati wa kutoka katika dunia hii amekaa vizuri sana, nguvu zake zote hazijamtoka, anakaa mtu kubarikiwa na maisha yake inakuwa sawa. Hata wakati wa kuondoka dunia hii angali anatoka katika dunia hii angali na vyombo vyake na vitu vyake vyote vikiwa sawa, utajiri wake, kila kitu, anaonekana ako poa. Hey, si Mungu tu akusaidia na anisaidie, eh? Okay, mstari wa 24, Amplified Version. His pails or buckets or containers are full of milk. His veins are filled with nourishment, and the marrow of his bones is fresh and moist. Whereas another man dies in bitterness of soul and never, and never tastes of pleasure of good fortune. God forbid. Sio mimi. Inua mkono wako, sema sio mimi. Sitaishi maisha ya kubabanya babanya. Sitaishi maisha ya kihasara hasara. Mimi sitaishi maisha ya kufinyiliwa. Ewe Roho Mtakatifu kanisaidie siku ya leo. Ninahitaji kupenya, nahitaji kupenya katika jina la Yesu. Mfano wa watu wawili. Hii ni Biblia imesema, sio mimi. A perfect example of a person living without a breakthrough, living with a curse. Ati huyu mtu hata akifa mwili wake hamna, umeenda.
Ameenda, watu wanajaa kuhurumia tu yule mtu. Mtu mwingine wanasema amepumzika, vyombo vyote vyake viko sawa. Hata wakati alienda ni watu walikuja wakafunga macho tu, alikuwa amefungua kama yuko hai. Viuno vyake havikugandamizwa, havikukauka, vigali vimeregea kama ako hai. Anaonekana maishani amekaa vizuri. Kuna legacy ameacha nyuma yake, kuna mambo ameacha nyuma yake, mambo mazuri, mambo ya kufurahia. Si huyu mtu awe ni wewe kwa jina la Yesu. Si uwe wewe ndiye mtu ambaye ni mbarikiwa. Oh my God, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Ati mmoja ni very blessed, amebarikiwa sana, hana hitaji ya chochote. Another one is very poor and full of sorrow. Mmoja amebarikiwa kabisa kabisa kabisa, mwingine amekaa katika ufukara, amekaa katika kufinyiliwa. Mifano hii katika Biblia inatuambia nini? Tuinuke, tuwe na mtazamo mpya, tuangalie mahali ambapo msaada unatoka, tuangalie Mungu aliye hai, maagizo yake, torati zake tuzifate. Hapa ndipo tutainuka. Usiseme mimi nilizaliwa katika familia haina mbele haina nyuma. Nani alikuambia? Wewe sio hiyo familia, wewe ni wewe. Katika jina la Yesu unaweza pigana vita vyako na achana na mambo mengine. Vita ni vyako wewe, pigana ili ukapenye katika jina la Yesu. Haleluya, asante. Ukiona mtu amekaa kihasara kihasara, amekaa kufinyiliwa, si kupenda kwake, si kupenda kwa wazazi wake, lakini kuna kitu ambao kinafanya kazi juu yake, na hiyo jambo inafanya kazi juu yake inaitwa laana, inaitwa laana. Inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, katika kitabu ya Hesabu 23:23, mimi sitaishi chini ya laana, mimi sitaishi chini ya laana. Kwangu hakutakuwa laana, hakutakuwa uchawi, hata uzao wangu, watoto wa watoto wangu, vizazi na vizazi. Ninaondoa laana, naondoa uchawi, sitakaliwa na uchawi, sitakaliwa na malaana, sitakaa mtu kufinyirika. Ewe Roho Mtakatifu kanisaidie, ninahitaji kupenya, nahitaji kupenya ili wale ninaacha nyuma wakapenye, wakapenye, wapate urithi, wapate baraka. Mimi sitakufa masikini, sitakufa masikini, sitakufa masikini. Ewe Bwana kanisaidie, mimi sio mtu wa kufanyiwa harambee, si mtu wa kufanyiwa fundraiser. Bwana kanisaidie, vyombo vyangu viwe vimejaa, vyombo vyangu viwe sawa, watu wa kwangu wawe sawa, mali yangu iwe sawa, niwe mtu kubarikiwa, afya yangu iwe sawa. Ewe Bwana kanisaidie. Piga Yesu makofi. Shalaba maseke peketere. Laana ni nini? Laana ni nini? What is a curse? It is a supernatural hindrance. Ni kitu ambacho kiko rohoni ambacho kinakuzuia. Curse is a supernatural hindrance. Hindrance ni nini? Ni kizuizi, lakini ni kizuizi cha rohoni, hakionekani na macho haya Mungu alitupatia. Hata ukivaa binoculars huwezi ukakipata. Ni supernatural hindrance, ni kizuizi ambacho cha rohoni ambacho kinakublock, kumaanisha ni kitu kinakuja mbele yako. Kuna baraka zako katika upande ule mwingine huzipati kwa sababu laana yasimama mbele yako. Lazima tutafute mbinu ya kugonga hii block, ya kupasua hii block kizuizi, ili tuingie tukachukue baraka zetu, mali zetu, afya yetu, oh, uponyaji wetu. Inua mkono, sema: Baba, Kanisaidie Roho Mtakatifu, ninahitaji nguvu ambazo ni za Mungu kungonga, kuondoa laana ili nikapenye. Magonjwa sio ya kwangu, ufukara sio wa kwangu, hey, ya, kukatalio sio wa kwangu. Ninasema asante Bwana kwa kunipa maarifa siku ya leo ili nikapigane na vizuizi ambazo zimekuja zikijificha ndani ya laana. Kanisaidie Bwana, kanisaidie Bwana. Watoto wa kwangu watasoma, wajukuu watasoma. Kanisaidie Bwana, mimi nitaanza biashara na itapenya. Laana haitanifuata, laana haitanizuia. Nitapenya, nitapenya Baba, nitapenya Baba. Katika ndoa yangu nitapenya. Hakuna laana itasimama mbele yangu. Hakuna, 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 hakuna. Familia ya kwangu ikitaka kusimama vizuri, oh Bwana, Bwana, naondoa laana yote, naondoa laana yote, naondoa vizuizi vyote. Mimi ninapenya, ninapenya, ninapasua, napasua, napenya, napenya. Ewe baraka njoo, baraka njoo, ushindi njoo, uponyaji njoo, ponyaji njoo, ponyaji njoo. Tukufu wa Bwana njoo, tukufu wa Bwana, tukufu wa Bwana katika jina la Yesu. Watoto wangu wanaenda ng'ambo, wajukuu wangu wanaenda ng'ambo, wajukuu wangu wanaenda ng'ambo, watoto wangu wamebarikiwa. Ay. Hakuna kitu nitaanzisha hakikwame, hakitakwama, kwa sababu hakuna laana juu ya maisha yangu, hakuna laana juu ya maisha yangu. Asante Bwana. Haya kapasata reke peketere riba katarara. Laana inakuja vipi? A word spoken by an authority in a negative way. Hiyo ndio laana. Maneno ambayo inazungumzwa na mtu aliye juu yako. Yaweza kuwa ni mume wako, mchungaji, mwalimu, wote walio juu yako wanaweza akaachilia laana. Shangazi, mjomba. Lakini haishii hapo. Lazima ujue hii ni laana. Na sitaki. Sitaki. Na unaweza pigana katika kibibilia na upate ushindi. Ingine inakuwa wewe mwenyewe unajifunga. Bwana Mungu tusaidie. Wewe mwenyewe unajifunga. Unasema sioni nikipenya. Mwaka huu kunabakia miezi kama 4 hivi 3. Unajifunga. Hutafika Disemba. Utaenda tu kwa sababu umefungua mlango. Unajipeleka mapema. Lazima uchunge midomo yako. Ulimi wako chunga. Kile unaongea uwe unajua unaongea jambo la kujenga, sio kubomoa. Hata kwa watoto wako. Mtoto mwingine akiwa msichana, wakiwa wawili watatu kwa boma moja, baba yao akawa kisirani, akawaambia nyinyi hii mtakuwa malaya. Na wao hawakujua Mungu. Wangeenda katika madhabahu wakanushe hiyo maneno. Wakiendelea kukomaa, wakaanza kuwa malaya tu. Wazazi, tuchunge midomo yetu tukiongea na watoto ambao tumewazaa, tunawapenda. Mchungaji kama mimi, ukiongea na kanisa au washirika, chunga ulimi, usije ukalaani watu. Awaye yote ni kiongozi. Mahala unanisikia na unaniona, chunga maneno yako. Kwa sababu sisi hatukuitwa kulaani, tuliitwa kubariki, tuliitwa kuinua, kujenga, kuchukua kile ambacho kimeanguka kikasimame tena. Huyu ndiye Yesu na huyo ndiye tunaakilisha. Hatuna mahali tuko na vocabulary neno la kulaani. Hatukufunzwa njia hiyo na Mungu aliye hai. Njia ile tulifunzwa ni ya kuweka hai kile ambacho kimekufa. Si Mungu tu akusaidie na anisaidie. Hallelujah. Nataka tupate example, mifano miwili katika Biblia ili tukafunge tubariki kila mmoja wetu. Katika Mwanzo 37 mstari wa kwanza na wa 9 Tunaona kijana hapo kwa jina Yusufu katika miaka ya 17, ni kijana barobaro yule. Alikuwa anachunga mifugo ya baba yake kama vile vijana wote wanapitia hali ile ya kufanya kazi ambazo wamepatiwa na baba zao. Na katika hiyo maisha ambayo ni ya kawaida ya kijana mwanaume, akawa na nduguze wa nyumba ingine, step brothers. Na huyu kijana Yusufu alipendwa sana na baba yake kwa sababu alikuja au alizaliwa katika uzeeni, na baba yake akamtengenezea kabuti coat ambayo ilikuwa na marangi mingi, kumaanisha kitu ambacho ilikuwa maridadi, kuonyesha anampenda. Na wale nduguze wakapata wivu na hawakumpenda, hawakushikana na yeye kwa sababu aliona kana kwamba baba yake amempenda sana. Na Yusufu akaendelea tu, akaona ndoto. Ya kwanza akaona au katika shamba la ngano anaanza kuvuna, katengeneza chips 12 na ikaonekana zinamuinamia, no 10 zinamuinamia. Vijana hawa wakauliza, yamaanisha utatutawala wewe? Yamaanisha utatutawala wewe? Sio kila mtu akwambia ndoto zako. Hebu ambie jirani yako, usikaambie kila mtu ndoto zako. Wengine watazitumia wakufunge, wachukue wazitumie na wapate kubarikiwa. Watu wengi hawataki watu ambao wako na maono. Wanakutaka ukae tu chini, mediocre, mtu ambaye hana chochote. Wakati umepata upenyo, hata wale wa nyumba ya kwako hawakutaki. Naongea na mtu. Wakati upenyo unakuja katika maisha yako, hata mwe mmezaliwa 5, wale hawakutaki. Wanaanza kusema maneno, huyu na anajidai, amejaa kiburi. Unange vile anajipendekeza kwa wazazi, huleta vitu tu mavizito nyumbani. Lakini si ukikuja tu nyumbani lazima uletee mzazi angalau chakula. Wanaona wivu. Nataka niambie mtu na unisikize vizuri. Yule mtu ambaye ako na maono katika familia, mtu yule ambaye nyota yake imeng'aa sana, ndiye yule mtu Mungu amechagua asaidie hiyo familia. Yusufu alimchukua wakamweka katika shimo la maji ambayo imekauka, wakamtoa wakamuuza kwa watu ambao hununua watu walio katika utumwa. Na mwisho mwisho, ijapokuwa alipitia katika hali ya ukame, akapitia ndani ya gereza, akapitia mikononi mwa mke ambao ni kisirani wa Potifari, akawekwa jela. Lakini mwisho mwisho ndiye yule yule Yusufu, wakati hawa nduguze walikuwa wamekaa katika njaa, walimkujia akawachukua na akawaweka vizuri. Hawakumjua kwa sababu Mungu alimbadilisha. Hata wewe hawatakujua, waliokudharau, waliokupiga mateke, waliokuonea mbaya, hawatakujua kwa sababu Mungu atakupamba. Inua mkono, sema Baba, ni mimi. Nasema asante kwa sababu na kunipamba. Haijalishi wamenidharau kiasi gani, ni wewe tu unaenda kunipamba. Nasema na mtu, hawa watu hawa walikuja kwa Yusufu, walikuja kwa Yusufu, akawabariki na chakula, akawabariki na uhifadhi, wakakaa ndani ya hifadhi, akawaingiza katika hali ya kukaribia mfalme, wakalindwa, wakakaa katika mahali wamelindwa. Hebu pigia Yesu makofi, sema ni mimi nitakaa ndani ya Mungu, nitakaa katika ufalme wa Mungu, kwa sababu pale pale hapo ndipo pako na uhifadhi. Pale ndipo pako na baraka. Usikajaribu kuondoka ndani ya wokovu, kaa pale pale.
Kule nje, achana na wao, achana na wao, weka katika wokovu. Hapo ndipo siku moja unaenda kubarikiwa, kwa sababu kuna mbegu inapandika, inapandwa ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yako, mbegu ambayo inaenda kuzaa mara 30, 60, mara 100, kwa sababu neno la Mungu halitakuisha, halitakufa. Ukikaa tu ndani ya neno, maono yako yatafaulu, maono yako yatakamilika, kwa sababu wewe uko ndani ya Mungu. Haleluya. Asante Bwana, asante Bwana. Samueli wa kwanza 22 mstari wa kwanza na wa pili. Mistari miwili lakini very powerful. Daudi alifuatwa na aina tatu ya watu waliojaa madeni, those who are in debt, wale ambao walikuwa wamejaa ma stress, distressed, na wengine walikuwa hawajatosheka katika maisha yao. They were discontented. Those who are in debt, discontented and in distress. Hawa ni watu hakuna mtu anawataka, kwa sababu kila eneo ni shida, ni shida tu. Lakini Daudi kama mtumishi wa Mungu, japokuwa alikuja afanyike mfalme na alikuwa amemwagilia mafuta ili afanyike mfalme, alijifahamu. Haleluya. Na wakati hao watu walikuja kwake, akawafundisha neno la Mungu, akaonyesha upendo wa Mungu. Upako ulio juu yake Daudi ukaweza kubadilisha watu, ukaweza kubadilisha watu waliokuwa watu ambao hawana maana, wakafanyika jeshi kuu ambalo lilimsaidia sana, watu 400. Si watu chache walifuata Daudi, si watu chache. Walikuja kikundi cha watu 400, watu ambao hawakuwa mbele au nyuma, walikuwa masikini, walikuwa na mahitaji, lakini kupitia upako uliokuwa juu yake, upako wa Mungu, neno la Mungu aliyekuwa naye, ujasiri ambaye amepata ndani ya neno la Bwana, akawabadilisha. Aliuliza hii ni nini? Siku moja mimi nilipatana na dubu, nikapatana na simba, lakini nililalua nikaiua. Hii si kitu. Akaonyesha ukuu wa Mungu na wakapenya. Hata wewe utapenya. Mchungaji anaongea na wewe, nimepitia mengi na nimeona mengi, lakini kwa uwepo wa Mungu na upako wa Mungu maisha yako yatabadilika. Ukinisikiza vizuri na uende ufanyike kazi yale ambayo ninakwambia katika imani ya Mungu, utapenya. Kwa hakika utapenya. Maisha yako yatabadilika. Maisha yako yatabadilika. Nina mfano. Kuna mtu nilihubiria hakuwa na viatu kwa sababu ya vile alikuwa amesongwa na ufukara. Akitaka kupigwa picha hizo za zamani, alienda akaambia mtu nipatie hata akala, hata alikuwa naomba furana au koti nisaidie, kuonyesha kiasi na level alikuwa ameingia katika ufukara. Lakini neno hili naenda kukufundisha, neno hili ambalo ni uhai, ambalo ni Yesu Kristo, alifanyika neno akafanyika mwilini. Yesu, neno hili linakubadilisha. Yule mtu baada ya kumfundisha neno la Mungu akabadilika, akajua kuvaa vizuri. Punde si punde, huyo namuona amejinunulia nini shamba lake, huyo naona amejibaia pikipiki, akawa mtu amebadilika kabisa. Neno hili linaweza kukubadilisha. Unahitaji nini? Kukaa chini ufundishwe, na wewe uanze kufanyisha neno hili, utembee na neno hili na utabadilika katika maisha yako. Wewe utakuwa bure tena, utakuwa mtu ambaye amebadilishwa. Kuna watu walikuwa hawana macho kama Bartimayo, kupitia neno hili Yesu akarudisha macho yao, wakaona tena. Kuna watu walikuwa viwete, Yesu akawanenea baraka, wakainuka. Hata wewe katika hiyo biashara yako Haitasuasua tena, hutakuwa wa kukaa hasara hasara tena. Neno la Mungu liko na uwezo na mamlaka, lipokee leo, likabadilishe maisha yako, likabadilishe ndoa yako, likabadilishe elimu ya watoto wako. Kalipokee leo. Ni neno la imani, ni neno limejaa ushindi, limejaa uponyaji, limejaa ukombozi katika jina la Yesu. Oh my God. Oh, shapaka satura perebekeshete. Naraba shata. Unajua watu wakiwa hawana namna, wanakuwa watu wamejaa uchungu. They are very bitter people. Ukiona symptom hiyo ndani yako, unahitaji Yesu sana. Yeye ndiye anakuondoa tu, anakuokoa katika umasikini, katika kisirani. Unahitaji nini? Second Chronicles 20:20. Believe in God and you'll be established. Amini Mungu na utadhibitika. Amini Mungu na utadhibitika. Ni nini hiyo inafanya uyubayube? Unahitaji kuamini Mungu tu. Unahitaji kuamini Mungu tu. Wachana na kwenda kwa wachawi au waganga na wenye kuombea ombea. Hawana chochote. Hawana, wamekauka. Ni hali ya udanganyifu. Believe in his prophets, so ye shall prosper. Amini manabii wa Mungu kama anayekunenea leo, na wewe utaenda kuinuliwa, utaprosper, utainuliwa, utainuliwa, kwa sababu neno lile na kufundisha, utapenya, utapenya kabisa katika jina la Yesu. Kwa nini tunajiuliza mahali tumetoka? Watu wengine, why do some people have a breakthrough in life? Wengine maisha yao imekaa utasa, barrenness, hawakupenya. They didn't have a breakthrough. Majibu ni haya. Ni nini inaondoa upenyo ndani ya maisha ya mtu? What stops breakthrough in the life of a person? Nitangulia kusema neno ambayo limenenwa kinyume ndani ya maisha yako na mtu aliye katika mamlaka, au wewe umejinena kinyume katika maisha yako, self-imposed curse. Marko 11 mstari wa 12-20. Yesu yatembea na mitume wake katika anatembea kwenda Yerusalemu. Akaona mti wa mkuyu bahari, akakaribia akaona kana kwamba uko na matunda hamna. Akausemesha akawaambia, wewe mkuyu, pasipatikane mtu kula matunda au tunda kutoka kwako. Na wakaenda. Alinena tu, wakaenda. Asubuhi yake wanarudi kutoka Yerusalemu. Petro akasema, Rabii, mwalimu, angalia yule mti wa mkuyu ambao ulilaani jana umekauka, umenyauka kuanzia mizizi mpaka matawi. Na swali ni hii, Petro alionaje mizizi ikiwa chini ya mchanga? Kwa sababu jambo hili ni jambo la kiroho. This is a spiritual thing. Laana ni jambo la kiroho. Nasi siku ya leo tumekuja kulaani chochote ambacho kimekukalia, chochote ambacho kimekutangulia na kukufisia, kuanzia mizizi mpaka matawi, hata matunda haitasimama tena. Inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, maneno yote ya laana ambaye imenivisia ikasimama mbele yangu, ili nisikafaulu kimaisha, nisikafaulu kidoa, nisikafaulu kimasomo, leo kwa jina la Yesu, na hata nami nayaondoa na yang'oa na yalaani, kuanzia mizizi, kuanzia hata matawi, hata matunda yake haitaishi tena. Leo kwa jina la Yesu, kauka, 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 ondoka, go, go, ondoka katika maisha yangu. Napokea baraka ya kuishi, napokea uhai wa kupenya. Mimi nitapenya, familia kwangu itapenya, watoto wangu watapenya kimasomo, biashara zangu zitapenya, hata ndoa yangu itapenya katika jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa, utapenya, utapenya.
Hata wachawi watembee na kichwa sio miguu, hata wakulaani, wewe hutalaaniwa, kwa sababu aliye ndani yako ni zaidi ya laana. Jina yake ni Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Huyu hawezi akalaaniwa, hawezi akalaaniwa, hawezi akalaaniwa. Akiwa ndani yako wewe hutalaaniwa, biashara zako hazitalaaniwa, ndoa yako haitalaaniwa, huduma yako haitalaaniwa, vyovyote uko navyo ukiwa ndani ya Kristo hutalaaniwa katika jina la Yesu. Asante Bwana. Orima ya katarama tarabakasatakanara. Amos 2 verse number 9. Yet destroyed I the Amorite before them, whose height was like the height of cedars. He was strong as oak. Yet I destroyed his fruits from above and his roots from beneath. Nataka niongee na mtu. Haijalishi shida yako iko na nguvu, iko na uzito gani. Mungu wa Israeli asema na kinywa cha nabii Amos, haijalishi shida yako iko na urefu kama mti ambao tumeambiwa ni kama cedar tree, au uzito kama mti yule ambao umeitwa the oak tree. Mungu wa Israeli anasema yeye mwenyewe ndiye anakuja kung'oa kuanzia mizizi, na atatupa hata uzito huo na urefu huo. Kisirani yote ambaye amekukamba, hiyo si jambo la kukustua, kwa sababu uko na msaidizi anakupigania vita, anakuja kukupigania vita. Sijui ni nini hiyo unapitia, unahitaji tu mawazo yako. Be transformed, be renewed by the word of God. Na ujifungue, ufungue ili neno hili likapenye ndani yako, imani yako ukaipulizie, ikainuke. Uamini Bwana Yesu anaweza, anaweza, hakuna jambo nzito kwake. Haya ya ya ya, liseme ni gani hilo jambo? Yesu analiweza, analiweza. Ukikaa ndani yake, Yesu analiweza, Yesu analiweza, Yesu analiweza, katika jina la Yesu. Hura baba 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 shaka pakatala nantara babu. Taka watu wa Mungu usimame. Pengine mwezi huu uliopita, mwezi wa 8, umekuwa mgumu kwako. Nataka leo tuusemeshe mwezi wa Septemba, mwezi wa 9 ambao tunaenda kuingia. Nataka tuusemeshe. Remember that which you speak is what you receive. Ikiwa utanena mazuri katika mwezi wa Septemba, hayo ndio utapokea. Ukinyamaza, oh, wengine wako na midomo inaachilia moto, watakusemea mbele yako. Na hapo ndipo unapata kukaa umekaukiwa, kukaa magonjwa magonjwa, kukaa kihasara hasara. Oh Bwana, si Bwana Mungu tu akusaidie na anisaidie. Inua mkono, sema: Baba, katika jina la Yesu, mwezi ambao naenda kuingia, kwa sababu unaingia, sema kwa imani, mwezi ambao naenda kuingia wa Septemba, mimi sitakaa kihasara hasara, nitaenda safari na nitarudi nyumbani nikiwa buheri wa afya. Mungu ukanilinde, ukanilinde kwa vyote. Wewe Septemba, sikia neno la Bwana. Najua uko na masikio Septemba, sikia. Lazima ukanipe kibali, lazima ukanifeve. Septemba, Septemba, sikia. Mimi sitakaa kubabanya babanya yale ambayo nimepitia mwezi wa 8, sitavuka naye mwezi wa 9. Nakataa kwa jina la Yesu. Uhaa, maroho yote ya ufukara, maroho ya kukosa kazi na ikataa, maroho ya kukosa chakula na ikataa, maroho ya kukosa kuajiriwa nakataa, maroho ya magonjwa nakataa, maroho ya kufinyiliwa na wachawi na washirikina hawataniweza mwaka huu. Mwezi huu wa Septemba nimeinuka, nimeinuka rohoni, naingia rohoni, naondoa pasia, naondoa pasia. Katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 7, ninachukua ufunguo wa Daudi. Chukua ufunguo na mkono wako wa kuume, chukua funguo, fungua mazuri, na fungua afya njema, na fungua ushindi, na fungua ushindi.
Nafungua kubarikiwa, nafungua kupenya, nafungua kubarikiwa, nafungua utukufu wa Bwana na kufunguka, nafungua mazuri. Nachukua ufunguo wa Daudi, Ufunuo 3:7, ninafunga maroho yote ya magonjwa, maroho yote ya kufinyilia, maroho yote ya kunisuguza zuguza zuguza, maroho yote ya kukataliwa ninayafunga, hamutatipata hata ninyi wachawi. Nafunga midomo yenu na ufunguo ambao ni wa Daudi, ufunguo ambao ni wa Daudi, Ufunuo 3:7. Nafunga midomo ya wachawi na washirikina, mairuminata, madevo wote, nafunga midomo yao, hawataasiria. Wakijaribu itangoga tu, malango itakuwa ndani yao, haitanipata mimi, kwa sababu nazingirwa na damu ya mwanakondoo. Asante Bwana, pokea na sifa na utukufu. Wewe mwezi wa Septemba lazima usikie neno la Bwana. Utakuwa mwezi wa baraka, mwezi wa ushindi. Nitatoka nyumbani wangu nikiwa mtu mbarikiwa, nitarudi jioni nikiwa mtu kubarikiwa. Kazi ya mikono wangu mwezi wa Septemba nitabarikiwa kupitia kazi ya mikono yangu. Biashara zangu zitainuka, nitapenya. Mwezi wa Septemba nitapenya, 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 nitapata baraka. Walionipangia mabaya mwezi wa August, leo kwa jina la Yesu, mwezi wa Septemba hamtanipata mimi, nitapenya, nitapenya. Maneno yao ninayatangua, nayatangua, nayaondoa kwa damu ya Yesu. Mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Horibashaka. Kajiombee sasa, ujibariki. Ambia Bwana, ni wakati wangu. Mwezi huu wa Septemba mimi nitakaa chini ya laana. Jiombee sapikadaba shakwa la kwa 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 sapaka yanduri bashatiri. Hey, zakatarabaria irianduri baseteketere. Ha, ni mlima gani huo? Ni mti gani huo ambao umekuzuilia usikapenye? Hawezi ukasimama mbele ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ha, utapenya, utapenya kaka yangu, utapenya dada yangu. Oh, rabababa masaka paranta yarabababa makasalalanturika. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Uko hapo na unasema wakati huu ni wakati wangu. Nataka tu kuomba naye mchungaji na kukaribisha katika madhabahu kwa dakika hizo chache kwa jina la Yesu.